Kwa kifo kilichotokea siku ya jana ya sisi kuondokewa na shekhe wetu, kipenzi chetu, msomi wetu, kiongozi wetu, mlezi wetu, Chief Kadhi Abdul Halim. Kwa kufa Abdul Halim ni huzuni kwetu, na kwa kufa Abdul Halim ni pigo kwetu, kwa sababu kumeondoka mtu. Kwa lugha nyingine, ameondoka kiungo. Kila mmoja amesimama kwa kutaka kutoa ushahidi wa muamala wake na wema wake katika uhai wake. Jana katika mazishi, kwa wale waliohudhuria na kwa wale waliotizama kwenye mitandao, kila aliyosimama kwa kuongea ilikuwa akitaja mazuri kumhusu yeye. Na hapa nataka kusema kwa kauli mashuhuri, wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasana liman waa. Sote ni mazungumzo baadaye, na sote ni historia baadaye, na sote ukishaondoka kuna watu watakuwa na mambo walioyahifadhi kukuhusu wewe, watabaki wakizungumza. Tuwe sisi ni historia njema, na tuwe sisi kwa kuondoka kwetu iwe tumeacha taathiri na athari iliyo njema, iwe ni taathiri na athari ya watu kutaka kuiga kwa wema ambao kwamba sisi tumeufanya. Lakini kwa jana kufa kama yeye na waliotangulia mfano wake kwa wema, twasema ya kwamba kuna watu hata utokwa na maneno ya kukufuru kwa kunena ya kwamba kuna wingi wa kufa, Mungu hakuwafisha, amewafisha watu ambao kwamba wastahiki kubakia. Haya ni maneno ya kusudia nini? Haya maneno ya kusudia kwamba kwa wema walionao, kwa faida za watu wanazopata kupitia kwao, miongoni mwao ni Sheikh wetu Abdul Halim. Mwenyezi Mungu amtanganye na wema, Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake ni bustani miongoni mwa mabustani ya pepo, na Allah tabaraka wa taala amjalie Jannatul Firdaus al-Ala. Lakini kiuhakika wa mambo ni kweli pameondoka mtu kwa muamala wake, kwa kuishi katika hii dunia ameishi kwa wema na uzuri. Wametoka ushahidi watu kuanzia waliokuwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Mwisho rambirambi alizozitoa rais wetu mheshimiwa, katika rambirambi zake na salamu zake alizozileta, asema ya kwamba alikuwa ni mtu very humble, alikuwa mtu mutawadhi, alikuwa mtu mnyenyekevu, mtulivu. Na naam, kwa sifa zilizotolewa ndizo sifa zake. Mimi nimeamiliana naye kwa baadhi ya mambo, na mimi nimeshirikiana naye kwa baadhi ya mambo, lakini nimesoma mambo ambayo kwamba mimi ni mmoja nilipopata habari ya kifo chake kashtuka. Nimewahi kusafiri naye kwenda mahali kwenye gari moja mimi na yeye, lakini mazungumzo aliyokuwa akiyatoa na mazungumzo aliyokuwa akinipa, utadhani mimi nimemshinda yeye kielimu, mimi nimemshinda yeye kihekima, mimi nimemshinda yeye kiadabu, mimi nimemshinda yeye kiumri, mimi nimemshinda yeye kwa yote. Hutaka kuninyanyua juu ya ukubwa wake, paka mimi akaniona ni mtu. Watu kama hao wakiondoka, watu husikitika kwa kuondoka kwao, lakini na huondoka na watu nao wakiondoka watu sema alhamdulillah, ameondoka nasi tutapumzika. Wako watu hao. Lakini nasaha yangu kwamba Sote tutaondoka. Fanya ufanyayo, panga upangayo, lakini jua ya kwamba kuna siku utaondoka na kuna siku nawe utakufa. Iko siku utaondoka na iko siku utakufa, na sote tutaondoka na sote tutakufa. Angalieni, nikitoa nasaha yangu kwa kupitia kifo cha shekhe wetu jana, nataka kuambia viongozi, kwa kila ambaye kwamba ni kiongozi, kiongozi wa aina yoyote, iwe shekhe, iwe ni raisi, iwe ni gavana, iwe ni mbunge, uwe ni MCA, uwe ni senator, uwe ni women rep, uwe ni chifu, uwe hata mzee wa mtaa, ishi na watu kwa uzuri. Vyeo si vitu vya watu ambavyo kwamba wataketi navyo milele. Hivi vyeo si vitu permanent, hivi vyeo ni vitu temporary. Kuna kuondoka kwako kwa kufa kwako, wakati ukifika utaondoka, hapo umeondoka. Na kuna pia kwa uhai wako, ukamaliza wakati wako kwenye cheo chako, ukarudi chini, ukaanza kuamiliana na watu. Sasa hili la jana, viongozi lastahiki hili lisomwe sana na mazingatio haya yachukuliwe sana, kwa kuoneshwa ya kwamba kila aliyosimama ilikuwa humtaja kwa wema, na viongozi wote twawaomba kwa taufiki Allah tabaraka wa taala, muwe wema ili mukiondoka mutajwe kwa wema.